Kipi kilikuwa chanzo cha Nabii Ibrahim kupata riziki?
Alikuwa mfanyabiashara, mwashi, pia alikuwa mfugaji.
Nani alikuwa jaji mkuu katika ukhalifa wa Saidina Abubakar radhiallahu anhu?
Hazrat Ali radhiallahu anhu.
Hazrat Uthmani radhiallahu anhu alijiunga kwa kuhubiriwa na nani?
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu.
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu alioa wanawake wangapi?
Wanne.
Pinalimugisha batale na bado nalihisi mlimhola nane nalimhola nanilomba kunidegeleka ugupyayo kinamuwile Mungu yu mmoja asiye mshirika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunaendelea na uulizaji wetu wa maswali, naye kijana mwenzangu hapa naomba ajitambulishe nimuulize maswali katika dini yetu ya Kiislamu.
Kwa majina naitwa Muktadiru Shafi, natokea tawi la Nyangokolo.
Sura ngapi zinaanza na neno alhamdulillah?
Sura 5.
Sura ngapi zinaanza na alif lam mim?
Sura 6.
Sura ngapi zinaanza na kulu?
Sura 5.
Taja jina la mji wa kwanza uliotaja katika Quran tukufu kwa jina lake.
Babiloni.
Babiloni alikuwa mji mkuu wa wapi?
Babiloni ulikuwa mji mkuu wa Mesopotamia.
Nabii Ibrahimu alitumwa sehemu gani?
Mjini Uru nchini Mesopotamia.
Mtume gani alitupwa kwenye moto lakini alitoka salama?
Hazrat Ibrahim salatu alaihi wasallam.
Taja jina la mfalme aliyeagiza Nabii Ibrahimu atupwe motoni.
Mfalme Nimrud.
Ni mfalme yupi alijidai kuwa yeye ni Mungu na alimpinga Hazrat Ibrahimu?
Mfalme Nimrud.
Nabii Ibrahimu alizaliwa lini?
Miaka 2000 kabla ya Yesu.
Eleza umbali kati ya mji wa Ur na Babilonia.
Kilomita 282.
Nani anayeitwa Abul Anbiya, yaani baba wa manabii?
Nabii Ibrahim salatu alaihi wasallam.
Je, Nabii Ibrahimu alikuwa
Alaihi wasalatu wasalam. Alaihi salatu wasalam.
Je, Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam alikuwa Mwarabu?
Hapana, Nabii Ibrahimu alayhi wasalam alikuwa mtu wa Mesopotamia, lakini alihamia Palestina na hakurudi kwao.
Siku hizi sehemu ya Mesopotamia iko wapi?
Nchini Iraq.
Kipi kilikuwa chanzo cha Nabii Ibrahimu kupata riziki?
Alikuwa mfanyabiashara, mwashi, pia alikuwa mfugaji.
Nani alikuwa jaji mkuu katika ukhalifa wa Saidina Abubakar radhiallahu anhu?
Hazrat Ali radhiallahu anhu.
Hazrat Uthmani radhiallahu anhu alijiunga kwa kuhubiriwa na nani?
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu.
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu alioa wanawake wangapi?
Wanne.
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu alifariki wakati gani?
Baada ya sala ya magharibi.
Ni nini lakabu ya Hazrat Abubakar?
Sadiki na Atiki.
Atiki maana yake nini?
Mzee mahiri na mjuzi.
Hazrat Abubakar alimpendekeza nani kuwa khalifa wakati yeye ndiye aliyechaguliwa?
Hazrat Omari radhiallahu anhu na Abu Ubaida radhiallahu anhu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yeye ndo yatuumbile yatuingile uhai fatuishi mdunia yabamile yeye tabamigwa tumuinamile kulangu safa tushukuru Mungu yu mmoja asiye mshirika. Mijokani kia maombi yito na majibu mitipatia imani jito ya yakola upendo wino huenea daima chatutenda kukusifu deleno tendenda kukunadi Mungu yu mmoja asiye mshirika. Eti open miata ole kireto iolopokin olonda uona donda kinyor iye tamayana iyok Mungu yu mmoja asiye mshirika. Zifa jenu tutizilole Hakika za muwaziene ngani wai kutiochela wala ngatiochela mtukwiche mnope ewe Mnungu jwetu Mungu yu mmoja asiyemshirika. Kila lugha ya kutaja yasifu wako uwezo, bila hata kukufuja zotolea maelezo. Ianza safari twaja, kubali vyetu vigezo, samehe vyetu viroja, tuondolee vikwazo. Mungu yu mmoja asiye mshirika.